Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi, Mwenyezi Mungu amrehemu sana, anatuambia maneno haya: ihdhar man yaqulu lak sirrak fi bi'r, sirrak fi bi'r, watadhakkar anna maa albi'ri yasqi alkathir au yasqi alkathir. Sheikh Sharawi Mwenyezi Mungu amrehemu anatuambia ihdhar man yaqulu laka sirraka fi bi'r watadhakkar anna maa albi'r yasqa alkathir au yusqi alkathir. Na maneno haya manake anatuhadharisha Sheikh Sharawi, ihdhar man yaqulu laka, uchukue hadhari kubwa kwa yule anayekwambia. Anakwambia nini? Sirraka fi bi'r, yani siri yako usiogope, iko katika kisima. Na maana yake kwamba mtu ukimweleza chako na ukamwambia bwana, tafadhali usije ukamwambia mtu, utakuja kuniharibia mambo yangu. Akakwambia usiogope. Waarabu sana napenda kusema usiogope bwana, siri yako haisikii mtu yote, inshallah sitamwambia mtu. Kwa hivyo wanatumia ibara hii, siraka fi bir, siri yako iko ndani ya kisima, haipati mtu, iko mbali. Na haya maneno mara nyingi mtu anapokuambia hivyo, baada ya siku moja mbili utasikia watu nje wanazungumza jambo hilo, zamani kisha litangaza. Hivi ndivyo inavyokuwa mara nyingi. Kwa uongo wake anataka kukupoza moyo, anakuambia sirrak fi bir, siri yako maana iko ndani, imefichika kabisa kwenye kisima. Alafu anasema Sharawi, watadhakkar, kumbuka mtu anayekwambia hivyo sirrak fi bir, kumbuka kauli hii, watadhakkar anna maa albir yusqi alkathir au yasqa alkathir ahsan. Tadhakkar, kumbuka kwamba maji ya kisima watu wengi sana ndio wanaokunywa katika maji hayo, kila mmoja anakuja kuchota. Kwa hivyo kisima hakizuii maji yasitoke. Kadhalika siri unapompa mtu, basi pia atakuwa na mwasha, lazima aseme, lazima mwambie mtu apate kuonesha na habari nzuri za kusema. Mara nyingi siri haiwi siri ila kwa mtu mmoja, ikishatoka kwa mtu wa pili tu basi haijawa siri tena. Kwa hivyo hii nasaha kwamba tuzuie mambo yetu tunayotaka kusema, usije ukasema jambo hasa likuwa ina athari juu ya mtu mwingine, ukamwambia mtu akatumia kama ndo silaha kwake ya kuja kukushambulia siku utapomkosa. Kwa hivyo haya maneno tunahadharisha tu kwanza kwamba kwanza usitoe siri yako kwa kila mtu, usije mambo yako yakaharibika. La pili kwamba binadamu hawana mwamana, hawajui kuficha siri, na kama jambo likiwa muhimu sana, siri inakuwa siri baada ya kwanza kuitoa kumwambia hata mtu mmoja tu. Kwa hivyo nasaha kutoka kwake Sheikh Sharawi ni hikma pia, inshallah.